Swali mimi sina mambo mengi. Yule mwalimu alikuja akasema hivi, siku ya Sabato ya ibada, maana si dakika mbili.
Naam.
Mwalimu 23:3 Walawi.
Naam. Haya. 20.
Nini maana ya ibada? Ibada ismu jami'u kullu ma yarda Allah min al-af'al wal aqwal. Maana ya ibada ni chochote kinachompendeza Mwenyezi Mungu katika maneno na katika vitendo. Soma andiko.
Swadakta inasema mtafanya kazi siku sita lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu takatifu, kusanyiko takatifu.
Sana. Ni nini? Ndiyo. Kusanyiko nini? Rudia tena. Sasa wewe uje niambie hapo kusanyiko takatifu la kuja busa. Wewe kusanyiko takatifu maanake ni kitendo kizuri, na katika lugha ya Kiarabu huwa ibada. Fahimta? Hayuko wapi kama anaelewa Kiarabu? Tena anaelewa Kiarabu huyo, mzuri namjua sana. Upo? Kaa chini. Mwalimu, swali langu fupi.
Naam. Sawa, nipo
Upo? 2:1-3. Kutoka Mwanzo.
Mwanzo.
Sikilizeni swali.
Kiarabu ukiongea unajua nadhani Kiluya unasema. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Swana. Ndiyo. Na siku ya saba. Ndiyo. Naam. Naam.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakasa.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo
Tulia mwalimu, naomba Muislamu akija hapa hapa hapa, kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa hadithi, kwa mujibu wa maulama, hii siku iliyobarikiwa ni siku gani? Ni Ijumaa ama ni Jumamosi? Ndio hapa.
mimi nimeenda.
Haya, tumesikiza swali ambayo imeenda university kabisa. Bado nahojiana ni nani atakaye kuja. Haya, nimemwona shehe amepanda, basi bila shaka ndiye atakayejibu swali. Una dakika 5 uweze kutusaidia kulingana na swali ambalo limeweza kuulizwa. Karibu sana, dakika 5 kuanzia sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nashangaa sana, na ninachokishangaa ni kitu kimoja. Ndugu yetu anapenda sana Kiarabu, lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni lugha ambayo imebarikiwa, na siku ya Kiyama kitazungumzwa Kiarabu, na ndio maana anashindwa kuwasilisha hapa hata lugha ya Yesu, hata maneno haya, manake hakuna anachokijua. Katoka huko alikotoka, anajua yeye anajua Kiarabu sana. Alibada sijui fairu ni nini. Ibada kweli na sharti zake. Hata kumwingilia mkeo tu ni ibada, manake unamfurahisha, na kama unamfurahisha anafurahi, na Mungu pia anafurahi. Kwa hiyo je, na kumwingilia mkeo unamwingilia Jumamosi tu?
Swali hilo
Sasa ni vitu vya kujiuliza, unachokitetea kitu gani? Qur'ani imesema wazi kwa Qur'ani 2:65. Sikiliza hapa, msilete kama mnampenda kweli Yesu.
265.
Ndugu yangu, toka umeingia kwenye Ukristo mpaka leo hata maneno ya Yesu huyajui. Lugha alikuwa anaongea lugha gani? Mimi nilikuwa Mkristo, ukiniambia hata maneno ya Yesu tu niyatamke, nitakwambia hiko ma min tajin kikullu Muhammad sezdud zemzem la ibenut ya pusa alam. Hiyo ni lugha ya Yesu, hiyo haijui. Kang'ang'ana tu na Kiarabu. Kila anayekuja hapa Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, Allahu akbar. Mbona hamsemi lugha yenu? Azungumza itoa wapi? Soma hiyo.
265 Qur'an nasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Unafanya mazoezi vitani, sawa?
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu
Hoja yetu ni kwamba kuna watu wameasi miongoni mwenu. Aha.
katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Watu walipewa amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Basi
Qur'ani imetaja Jumamosi, alafu unatuletea ukurasa. Wewe hapa sana simama hapa anasema tuache mambo ya masharifu, mashehe, sijui wazee wetu, sijui nani, tuyaache, tusikilize Qur'an.
Andiko limekosekana.
Andiko limekosekana linalotaja Jumamosi. Anarudi kwa wazee wake, ukurasa malizia hiyo. Qur'ani ndio imetaja Jumamosi, sio Biblia. Na ikiwa Biblia utasikia ukurasa ule ule aliotukataza tusiende. Soma hiyo, rudia, malizia.
Nirudie. Kwa inaendelea kusema hivi, katika amri ya kuheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Inasemaje? Ndio. Yaani sisi tunaamini kwamba watu waliasi Jumamosi na Mungu akawapa adhabu wakawa manyani. Sasa mimi wanawaangalia wale watu Jumamosi, kila nikimwona mtu wa Jumamosi naangalia nyuma, mkia hana. Ila nikiwaona wale manyani wale, huwa najua hawa walikuwa Wasabato, wale walongai wale.
Wala Warongai.
Huwa nikiwaona nikipita namwambia ndugu yangu, unaona hawa bana, hawa waliasi Sabato, waka Mungu akawageuza kuwa manyani, na wale walioendelea Sabato Mungu akaifuta Sabato. Hosea 2:11.
Hosea 2:11.
Sikiliza hapo,
Kitabu ni cha Hosea.
fanya haraka.
Ngoja niipate Hosea.
Hosea 2:11. Leo Qur'ani ndio imetaja Jumamosi.
Hosea 2:10
Uje utuambie kama ni Jumamosi aya gani katika Biblia, alafu utegemee wafasiri.
inasema hivi: tena nitaikomesha furaha yake yote na sikukuu zake na siku zake za mwandamo wa mwezi na Sabato na sabato zake.
Ndio, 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 na rudia tena hilo andiko. Ndio, Mungu anasema atazikomesha furaha zake zote na sikukuu zake zote na sabato zote.
Na
Mungu atazikomesha, hakuna tena sabato. Sasa kama ipo sabato, uje utuambie ile ukurasa hakuna, toa andiko.
tumalize
Hata zile mnasomaga ukurasa wa Qur'ani, sijui ukurasa fulani, kwanza Qur'ani yenyewe inajitegemea.
mwalimu, tumalize andiko.
Ndiyo, maliza.
Na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa.
Ndiyo. Unaona, na makusanyiko yote yaliyoamriwa Mungu atayakomesha. Hakuna cha sabato, hakuna cha makusanyiko, wala sikukuu, wala mwandamo wa mwezi. Mungu amefuta kabisa.
Haya.
Sasa tunaomba mtuletee andiko hapa linaloweka wazi kwamba sabato ni Jumamosi, ukitoa hizo kurasa.
Haya, safi kabisa. Nitampandisha mwalimu wa Kikristo vile vile. Ninaarifiwa kwamba mada ya kesho, ninaarifiwa tu kama mwenyekiti nitangaze, majini ndugu za kina nani? Sasa hiyo ndio mada ya kesho, njooni mkiwa mmejiandaa. Mwalimu, panda dakika 5 uweze kutueleza, je, uliridhika ama inakuwa kwaje?
Nimeridhika kwa sababu amepiga kelele. Yaani wewe mtu mzima unasimama hapa hautoelewi nimeuliza nini? Nimekuuliza swali, kati ya Ijumaa na Jumamosi ni siku gani kwa mujibu wa Qur'an Mungu kaibariki? Sijakwambia hapo uje sema oh, wewe
Oh, lugha ya Yesu
lugha ya Yesu. Unajua Yesu anasema nini? 16:15 Marko
16. Yeye ajui.
15, soma andiko.
16:15.
Yusufu mwambie huyo
Alikuwa Mkristo na ajui hii.
anajua nini?
Inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Soma andiko. Kristo ndiyo sana
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
sadakta, ndiyo, na ishara hizi kwa mwenye kuamini, ndiyo, ndiyo,
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, kwa lugha mpya ya Yesu.
ndiyo, watasema. Kwa nini? Sio kwa lugha ya nani? Wewe hujui, ukimwamini Yesu unasema kwa lugha mpya, si ya Yesu. Yaani unasimama hapa na mtu mzima hata hujui Biblia wewe.
Anasema nimeelewa.
Umeelewa?
Haya, tulieni basi, tulieni.
Haleluya. Mwalimu amemaliza kazi.
Naam.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyo bwana amemaliza kazi. Nimeuliza kati ya Ijumaa na Jumamosi ni siku gani iliyobarikiwa? Wewe nimekutega.
Hakujua. Akaingia mzima.
Umewahi kusoma hii kitabu? Al-Quran al-Karim al-Musamma Tafsir Ibn Kathir fi lugha ya Arabi. Umewahi kusoma? Kama umewahi kuona wewe, wacha nikuhurumia maana hujui kilichomo ndani. Mwalimu akatoa mbili 65 amemaliza kazi.
Naam.
Haleluya, Nimekuuliza swali la mtego kaingia mzima mzima.
Amen.
Swali, kati ya Ijumaa na Jumamosi ni siku gani iliyobarikiwa? Na hiyo tulikuwa tunatafuta. Soma 2:65 aliyosoma yeye.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo ametangazia kumbe amri ni kuheshimu siku gani?
Jumamosi.
Sio siku gani?
Sio Ijumaa.
Jazakallahu khairan. Wewe hata lugha pia. Yaani umeingia mzima.
Inasema basi tukawaambia Jumamosi.
Ndiyo. Wale walioasi nini? Ndiyo.
Kuweni manyani wadhalilifu.
Wa nini? Au wanaheshimu Jumamosi? Kwa hivyo ni nini?
Ni nyani. Na kuna nyani ambao hawana mkia. Wako.
Ukidili na mimi kuwa mwangalifu. Mnaona huyo mzee huyo? Huyo mzee makini sana ukiona amekaa na blue hapo. Lugha ukicheza nayo nacheza nayo unavyokwenda my brother. Umesema walioasi, wewe si mimi, walioasi Jumamosi walifanyaje? Walifanya manyani. Sisi hatuiasi, tunaheshimu, si manyani. Sasa ukija hapa katika lugha yako, kati ya nyinyi Waislamu na Wasabato, nani anaheshimu Jumamosi? Kama ni nyinyi, kama ni sisi, ni sisi na si nyinyi. Kwa hivyo nyinyi ni nani?
Mwalimu, kuna kipengele hapa.
Soma.
Manyani Yanaonyesha kuwa kwa umbo walikuwa ni watu hasa kama huyu jamaa hapa.
ni nini? Ndio.
Tabia zao ndio zikawa Za manyani na nguruwe.
ni nini? Sasa
Qur'ani inasema hivi.
Kwa hivyo hakuna aya inayosema Ijumaa imebarikiwa. Na nakwambia ukweli, niko hapa, Mtume Muhammad hakuanzisha Ijumaa.
Ni kimya, ina maana imeingia point.
Kama anasema uongo, ndio hapa, hiki hapa kinaitwaje? Fathul Bari, Sharh Sahih Bukhari. Muhammad hakuanzisha Ijumaa. Aliyeanzisha Ijumaa ni bwana mmoja anaitwa As'ad bin Zurara. Mji wapi? Wa Madina. Kama umewahi kukisoma, njoo hapa. Wewe Muhammad hajui Ijumaa, na niko hapa nazungumza mkimwogopa Mungu. Kitabu ni cha kwao, kama hiki ni cha kwangu, naomba imamu, nenda msikitini, nete kitabu Fathul Bari. Kama hakuna, napigwa viboko.
Alafu